Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kila unayemuona mule ndani, kila unayemuona amejaza kwenye kipengele anachotaka kushiriki, ila waliokuwa hawajaingia na wananchi ndio wanatoa maoni yao. Pale kulikuwa kuna unatuma email. Nikupe tu kidogo kwa haraka haraka. Mtu kama Baba Levo unamwangalia unaona wacha azungumze, kwa sababu kusema ni kitu cha kawaida, kila mtu anaruhusiwa kusema. Pale kuna email ambazo unatakiwa, yani pale kuna system ya kujiregister. Unaweza ukaingia kwenye Instagram ya Shilole ukaona email yake. Wasanii wanawekaga email zao kwenye bio pale, bio zao. Ukachukua ile ukaweka password yako ukamuombea,
Hata kama mimi sihusiki na Shilole.
hata kama usiki.
Sasa hiyo mnaipokeaje nyinyi kama watu ambao mpo ndani huko?
Kitu kilichojitokeza ndio hiko. Event inafanyika kwa ukubwa. Yaani mimi niko hapa leo tarehe hii ambayo nazungumza hapa. Mtanzania unaotazama sasa hivi na hata uko ndani ya Tanzania na nje. Tamasha la tuzo za mziki Tanzania, kama litakuwa hujalipenda, nibadilishe jina, usiniite Simple, niite unavyotaka.
Lakini wewe kwa wewe kama mdau na mtu ambaye upo kwa muda mrefu kwenye sanaa na pia upo kwenye miongoni mwa wanaosimamia, wanaoratibu na vitu vingine kama hivyo, unayaona mapungufu?
Nimeonekana mapungufu yako. Hakuna kitu ambacho mimi mwenyewe nina mapungufu. Mimi hapa mwenyewe ambaye najiona niko perfect nina mapungufu. Hata ukiniangalia unaona Simple muda mwingine asalimiagi watu. Hayo ni mapungufu, hata kama sometimes mimi nawaza natembea sioni. Hakuna sehemu kusipokuwa na mapungufu. Na BASATA sio kama hawajui kama waliteleza, wanajua, ndio maana sehemu walipoteleza wamebadilisha. Meneja bora wa hip hop
Chopa pale ndo akaja Chopa sasa.
vitu kuteleza vipo. Ndio maana wamebadilisha, wamerudisha kwenye mfumo uliokuwa sawa. Unachokiona hakijabadilishwa kimeenda kwenye mfumo uliotakiwa. Umeshanielewa?
Okay, kadri muda unavyozidi kwenda watazidi kuboresha.
Maboresho lazima yawepo, lakini pia hata tuboreshe vipi? Bwana, mimi nazungumzia tuzo. Grammy wana matatizo na wako professional kweli kweli. Na pia wanateleza. Sembuse sisi. Kwani sisi nani watu tusiteleze? Na kiukweli mashambulio yamekuja kila siku, inatokeaga matatizo ya tuzo. Hamnaga siku ambayo haijawahi kuzungumzwa vibaya tuzo. Ila hii kwa sababu tumeonekana no naniliu Academy, ndio shida ikaanzia hapo kwamba kumbe yule ambaye mimi kwenye ile show hajanipa nafasi ni perform. Sasa hapo watu wanaleta interest zao. Umeshanielewa? Lakini mtu kama kuna category fulani watu wanaipigia sana kelele. Nadhani ni album bora. Watu walikuwa wanawish album bora pia Mbosso awepo. Lakini ukija kwenye watu walio submit album, Mbosso hajaweka.
Nyie hamuioni?
Hata kama tutaiona akisema kwa nini mmeiweka na wakati mimi sijaweka.
Mnamtajia sababu kwamba hii album ni kati ya album bora Tanzania kwa mwaka 2022.
Ugomvi ndio unakuaga hapo. Watu wanakuaga wana maindigi, kwa nini unafanya hivyo? Sasa wao kwa sababu sasa hivi wameanza kukasirika, ndio unajua kumbe mnatakaga. Kwa hiyo ukifanya bila wao kusema ni shida. Hata wewe huwezi kwenda ugenini kwa watu ukaambia nipikieni chakula. We nani? Hujapiga hodi, hatujui kama unakuja tukupikie chakula. Ubinadamu utafanyika, lakini kiukweli lazima kuadabishe kidogo.
Sasa kwa Rayvanny sasa Mwamba vipi? Maana amesema zipo ngoma kubwa kama Tetema. No, Nitongoze.
Rayvanny sasa ile Nitongoze story yake kidogo ni ngumu kidogo. Hayo ni mambo ya BASATA.
Inamshirikisha Diamond.
Ile Nitongoze ukisikiliza, hebu ngoja sema kuna vitu vingine sio vya kuvizungumza Simple, ni maadili ya BASATA huku. Lakini ukisikiliza Nitongoze ni ngoma kubwa sana. Mwaka jana walimpa Mario, ilikuwa ni Bia Tamu, si ndio?
Wimbo bora wa mwaka.
Wimbo bora wa mwaka. Lakini mpaka kuna watu wakapiga kelele, mambo ya Bia Tamu, nyimbo inasikilizwa kwa watoto. Umeelewa ninachozungumza hapo?
Okay. Maudhui.
Sijui unanielewa.
Kupata.
Yaani kuna vitu ambavyo mtu unabidi uviangalie. Ili jambo linaenda sehemu fulani. Kwa hiyo wewe mtoto wako akiwa kwenye school basi akaimba basi Nitongoze, alafu unampa.
Alafu ndo wimbo uliopewa tuzo.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Yani wewe unatakaje? Tuongee kwanza kuhusu wewe. Wewe unataka.
Kwa hiyo vipo baadhi ya vigezo vilivyotumika kutoweka baadhi ya kazi za wasanii.
Hapo unajiongelea vizuri sana. Safi. Yaani kuna vitu ambavyo unaviangalia unaona kabisa, hapa ni ushabiki. Twende kwenye uhalisia.
Twende kwenye uhalisia.
Uhalisia umekaa hivi na hivi, ukitumia akili nyingi. Ndio maana unaona kila siku Simple utamuona kwenye ma event anasimamia. Sio kama mimi sipendi, yani sio kama watu hawapendi kuyafanya mnayotaka. Lakini kwenye watu 10 wanaotaka hivi, wale watu 150 wanakasirika inakuwaje?
Okay. Sawa, Simple, sasa tufanye nini? Tunakuelekea Tutakwenda kwa mfumo huu ama kwa hapa mlipoteleza kuna vile ambavyo mtaviboresha.
Sisi tulipoteleza tumeshapaboresha kabla hata tuzo hazijaenda kokote. Meneja wa Hip Hop Chopa tumeshabadilisha pale tumeteleza. Lakini huko mnapopaona director bora.
Director bora?
Sasa tunamweka director gani ambaye hajasubmit?
Sikiliza, kuna Hanscana, kuna Kenny, kuna Ivan.
Hajaleta kitu chochote ndani, hakuna kitu, hamna jina.
Alitoa mfano mmoja kwamba hata kama mfano tuende kwenye soka, akasema Mayele kama ana magoli 10, mwenzake ana magoli 7. Kama hajajisema nyinyi mtampa magoli 7 kama ndio mfungaji bora?
Sasa huo ni mfumo wa wacheza mpira Mayele, huo ni mfano. Na maisha ya mifano pia ipo. Unaweza kuleta mfano lakini sio jambo lenyewe. Tuzo ni tamasha. Ukizungumzia tamasha maana yake unazungumzia, ukimzungumzia Simple kwenye tamasha unazungumzia mtu ambaye ana coordinate. Mwanzo nilikwambia na coordinate matamasha mengi ya ndani nje ya Clouds.
Nje ya club.
Namaanisha namaanisha labda mpaka kwenye ma event ya kiserikali. Kwa mfano labda Serengeti Music Awards. Lile ni tamasha ambalo linafanyika kwenye chini ya Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo.
La kiserikali. Chini ya Wizara ya Michezo, yes.
Lakini mimi ni moja ya macoordinator wakubwa wa lile tamasha. BASATA wanafanya tuzo za mziki Tanzania. Na zile tuzo zina vipengele vingi. Sizungumzii vipengele vya nominees. Nazungumzia vipengele vya utaratibu wa kuratibu mpaka kufanikisha.
Mpaka kufanikisha tukio.
Wasichokijua watu ni, of course Mtanzania anapenda lawama. Hata nje inatokeaga watu wanalalamika tuzo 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 tuzo. Lakini so far mtu kama Baraka mimi nimeona, nimetumiwa hivyo vingi nini, sio yeye tu, wasanii wengi nimeona. Simple wherever wherever nini nini, yani kuna vitu ameviongea, lakini nimekuja kugundua watu wengi au wasanii wengi wana changamoto kidogo. Na hizi changamoto,
Changamoto upande wa nini?
kama kuna vitu havifanyiki kwa ule muda ambao unauhitaji, kidogo vinaweza kukupa shida kidogo kwenye ubongo. Unajua eh? Mtu kama Baraka, yeye ni mtu wa kwanza, mimi ni mtu wa kwanza kati ya watu wa kwanza kuwafuata kuwaambia bro, mimi nataka kutoboa. Nakumbuka ilikuwa Galapo Ilala hiyo club usiku. Anakumbuka nadhani yeye. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza. Sasa unamfuataje mtu ambaye hajui sanaa kusaidia? Yaani swala linaanzia hapo.
Okay.
Yaani usiku kwenye starehe usiku, bro, mimi nakutafuta, nimeambiwa ulikuwa hapa, utakuwa hapa na nini, naomba mzee hivi na hivi na jambo langu hili na hili na hili.
Alikufuata.
Sasa mimi sikumkatalia kwa sababu kwanza ame struggle hadi kunifuata usiku kama huo, ameonyesha kweli ana nia. Kweli tukafungulia na milango, akapita, akaenda huko anapoenda, ndo huyu hapa Baraka tuko naye, akishirikiana na kina Kid Boy na vitu vingine kama hivyo.
Kwa ufupi ni kwamba miongoni mwa watu ambao walishikwa mkono Baraka katika sanaa yake ni wewe.
Story ndefu sana mimi kuhusu Baraka. Mimi Baraka nilishamtafutia chumba kwenye Fiesta, hatakiwi kuimba. Hivi vitu ni vya ndani, hutakiwi kuvisema. Lakini napambana, nagombana na watu, namficha, nampandisha jukwaani tu. Huyu kajaje huku? Lakini unaona bana, hizi ndo risk tunapeana. Sisi of course mimi ni mdogo kijana, lakini kuna watu tumezidiana vitengo na utendaji kazi. Tumewahi kufika mbele haraka haraka sana. Kwa hiyo kuna nafasi tunazifanya ambazo mtu mzima anajiuliza, huyu kwa nini amepata hii nafasi? Lakini hatukuanza jana wala juzi. Tulianza wadogo mpaka kuja kuaminika. Kwa hiyo mpaka unakuja kukaa hapa, si kama BASATA hawajui, si kama watu ambao majina yao yanapelekwa kule kwenda kukagua kwamba huyu anaweza kufanya hili awe hawajui. Watu wanajua kila kitu, wanafuatilia kila kitu kama huyu ni muongo au ni mkweli. Lakini mwisho wa siku hizi ni tuzo, na tuzo zina misimamo yake. Ndio maana kila unayemuona mule ndani, kila unayemuona amejaza kwenye kipengele anachotaka kushiriki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.